Miongoni mwa wale ambao wanamfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani labda nibadilishe lugha kuwa miongoni mwa wale ambao tunadhihirisha furaha, kwa sababu Muislamu yoyote kama katika nafsi yake hampendi Mtume si Muislamu. Hata kama ukitamka shahada utakuwa ni mnafiki tu, kwamba unatamka shahada lakini Mtume humpendi katika nafsi yako, hauna Uislamu. Sasa kuna kuwa una furaha katika nafsi alafu na kudhihirisha furaha. Sisi hapa tunadhihirisha furaha ya kuzaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, napenda nigusie kwa kifupi aya mbili. Aya ya kwanza ni ambayo iko katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na aya ya pili iko katika Surat Ali Imran inayosema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ndugu zangu Waislamu, tukianza na hii aya ya kwanza ambayo nimeisema, ambayo inapatikana katika Suratul Baqara, Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Nyuma kidogo ya hiyo aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatuelezea wajibu wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya kuelezea hivyo pia akatufahamisha kwamba ni ruhusa kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anapokuwa safarini au anapokuwa mgonjwa. Wewe unaumwa, usijikalifishe kujilazimisha kufunga hali ya kuwa hali yako ya afya haikuruhusu kufunga. Uko safarini, safari ndefu, kuna mashaka makubwa unayopata katika safari, usijilazimishe. Mungu akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Lakini pamoja na hivyo, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Licha ya kuwa sababu ya kushuka aya hiyo ni haya maelezo niliyoyataja, lakini pia yanaingia mambo yote yanayohusu Uislamu, kwamba kila mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia wepesi katika dini yetu, anatutakia wepesi katika shughuli zetu, anatutakia wepesi katika dunia yetu. Na ndio maana hata tukiwa safarini, Uislamu umetupa ruhusa kupunguza swala. Badala ya kuswali rakaa 4 ni ruhusa kuswali rakaa 2. Na badala ya kusubiria wakati wa swala ya alasiri ufike, ni ruhusa kuiswali swala ya alasiri ndani ya wakati wa dhuhuri, ukaijumuisha na dhuhuri kwa sababu ya mashaka ya safari. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na katika mambo mbalimbali, na miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya wepesi katika dini yake, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, ni kukubali kila ambalo lina maslahi kwa watu, ni kukubali kila ambalo lina maslahi kwa watu. Na huu utaratibu ulikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba waliuendeleza utaratibu huo. Tawapeni mfano mmoja. Kila ambalo lina maslahi kwa watu katika dini ama katika dunia yao, muda wa kuwa jambo lile si haramu wala halijachanganyikana na haramu, Mwenyezi Mungu anakubali. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Leo kila tunaporukui tukisema samia Allahu liman hamida, Tunasemaje? Rabbana lakal hamd. Huu uradi wa Rabbana lakal hamdu ulianzishwa na sahaba, ambaye ndio aliyesikika akitamka hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuza uradi ule, na sisi mpaka leo kila tunapotoka katika rukui tunasema Rabbana lakal hamd, kwa sababu ni jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikubali tena ndani ya swala, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Maswahaba waliendelea na hali hiyo ya kutambua kwamba kila ambalo ni zuri lisilokuwa la haramu wala halijachanganyikana na haramu, Mwenyezi Mungu analikubali jambo lile, hata kama hajalizungumza Mungu wala hajalizungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, na ikatokea wale mahufadhul Qur'an wanakufa, wanapoenda vitani wanauawa sana. Hii Qur'ani ambayo leo tunaisoma katika mashaf ilikuwa haijaandikwa kwa kukusanywa hivi katika mashaf, ilikuwa katika vichwa vya maswahaba. Na hapo ndipo tunapoona kabisa kwamba kumbe kuna tofauti watu wa sasa na watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa hawategemei kusoma kwa kutizama, walikuwa wanategemea sana kuhafidhi, wanasikia na pale pale mambo yote yanakaa kichwani. Lakini leo sisi hatuwezi, muda wote watu tunacheza na simu tu. Ukiambiwa moja mbili mara mbili, mtu ajibu mpaka aingie kwenye simu, si ndivyo bwana? Yaani tumeshaharibikiwa sasa hivi. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa maswahaba, Qur'ani yote imehafidhiwa kichwani. Alipokufa Mtume wakati wa khalifa wa Saidina Abubakar ni Siddiqi, Waislamu wakawa wanakufa sana. Saidina Umar radhiallahu anhu akazinduka, akamfata Abubakar ni Siddiqi, akamwambia, bwana, mimi ninavyoona huko mbeleni hii Qur'ani itafutika, kwa sababu wale mahufadhul Qur'ani wote wanauawa, wanakufa, tunakuelekea ni kubaya. Mimi ninaona ni vizuri ikakusanywa Qur'ani iwekwe sehemu moja, iwe inasomeka kwa macho, ili hawa waliohafidhi hata kama wakiondoka, watakaokuja nyuma yao waweze kuikuta Qur'ani ipo. Sayyidina Abubakar ni Siddiqi na yeye kidogo alikuwa na mawazo kama ambayo sisi leo kuna baadhi yetu tunayo. Akamwambia Sayyidina Umar, nitafanyeje jambo ambalo mtume hakulifanya? Mtume hakuikusanya Qur'ani. Mimi leo kweli nitaweza kuikusanya Qur'ani, jambo ambalo mtume hakulifanya? Na Qur'ani ni jambo la dini. Sayyidina Umar akamwambia, wallahi khair, sema hili ni jambo zuri, hili ni kheri. Na Uislamu unatizama muda wa kuwa jambo ni la kheri, Uislamu unaruhusu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Basi Sayyidina Umar akaendelea kumfuatilia, kulazimiana Sayyidina Abubakar mpaka Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akakubali kwamba kweli jambo hili ni kheri na wala hakuna ubaya wowote, na kwamba kufanya jambo lolote katika dini ambalo mtume hakulifanya, muda wa kuwa jambo hilo ni la kheri, hakuna ubaya. Sayyidina Abubakar ni Siddiqi akaamrisha ianze kukusanywa Qur'ani. Qur'ani ikaanza kukusanywa na ndiyo mpaka leo tunaisoma katika mashaf. Huu ni mfano mdogo tu miongoni mwa mambo ambayo yamekubalika katika dini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuyafanya. Kwa hiyo tutambueni hivyo kwamba si kila jambo ambalo Mtume hakulifanya halifai katika dini. Ni kutizama jambo hili lina kheri, likiwa lina kheri wewe lifanye. Si tumeelewana jamani? Ikiwemo mfano masala ya kukusanyika kwa ajili ya kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda inaweza ikasemwa kwamba bid'a ya hapa Ni vile tu kuweka mkusanyiko maalum, lakini mengine yote yanayofanywa haya yalifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yalifanyika makubwa zaidi kuliko haya ambayo sisi tunaoyafanya hapa. Yote, hakuna hata kimoja ambacho hakijafanyika. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam dufu zilipigwa, kasida zilisomwa. Sisi tumeelewana? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa Ka'b bin Zuhair, alimsifia Mtume mpaka ikafikia Mtume akampa zawadi shali yake, yani kilemba chake alichokuwa nacho. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake zilitajwa. Uislamu Habsha, walipohamia wale muhajiri wa kwanza, hijratul ula ila al-Habsha, ilikuwa mwaka wa 615 Uislamu uliingia Ethiopia. Mwaka wa 615 Uislamu uliingia Ethiopia, ikiwa ni miaka mitano tu tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam ateremshiwe wahi. Baada ya miaka mitano tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam apewe utume, Uislamu uliingia Ethiopia. Wakamkuta pale mfalme aliyokuwepo pale anaitwa Ashama ibn Abhar, lakini kwa cheo chake cha wafalme walikuwa anaitwa An-Najashi. An-Najashi ni jina la cheo, sio jina lake. Kwa mfano kama huku tunasema kiongozi wetu mkuu wa nchi tunamuita nani? Anaitwa rais. Ndio bwana. Kwa na wao kiongozi wao mkuu kwa wakati huo watu wa Ethiopia walikuwa wanampa jina la An-Najashi. Kwa hiyo kila atakayeshika madaraka anaitwa An-Najashi, ila jina lake ni Ashama ibn Abhar. Katika ile hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoagiza Waislamu wahamie pale, walipomkuta aliwahoji kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wakamsifia Mtume kwamba mtume huyu yuko hivi, yuko kama tunavyofanya sisi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. An-Najashi akaamini kwamba kweli huyu ni mtume wa Mungu na akamkubali, akawakaribisha wale maswahaba.